Hadi dakika 90 zinamalizika, Simba 6 VITAL'O ya Burundi 0. Mechi hii ilikuwa ni ya kutambulisha wachezaji wapya ili kujua uwezo wao na hata kuwaridhisha mashabiki. Kipindi cha kwanza Sven aliingia na kikosi kimoja, huku kipindi cha pili akiingia na kikosi kingine. Hakika hii ni jeuri ya kikosi kipana. Katika kipindi cha kwanza magoli mawili yalifungwa, moja aliweka kambani Bernard Morrison BM3 na la pili ni John Raphael Bocco. Ukiachana na wafungaji hawa, kuna mchezaji mmoja ambaye ndiye aliyekuwa chanzo cha magoli yote kutokana na pasi zake muhimu alizopiga. Larry Bwalya. Huyu jamaa ni usajili mpya na kiukweli ameonyesha kuwa yeye ni maestro, master passer, box to box midfielder, the scanner, the hidden eagle, the Mesut Ozil, the magician. We muite majina yote, lakini sharti umaanishe kuwa jamaa ni fundi kweli kweli. Acha tuyachambue magoli yote mawili kiufundi hapa, utajua ni jinsi gani Simba ilicheza katika mchezo huo. Utajua mikimbio muhimu ya kila mchezaji. Uchambuzi huu utakuonyesha akili ya Bwalya anapokuwa na mpira na jinsi gani jamaa ana jicho la mwewe. Ombi langu kwako ni moja tu, na kuomba subscribe kama sehemu ya kutunga mkono na kutuwezesha kukuletea uchambuzi mwingi zaidi. Nisipoteze muda, acha tuanze. Katika mchezo huu Sven aliingia na mfumo wa 4-3-3 akianza na Gadiel Michael kushoto, Shomari Kapombe kulia, Onyango na Ame katikati. Timu inapoanza kujenga shambulizi kuanzia nyuma, mmoja kati ya mabeki wa pembeni hupanda juu zaidi, huku beki mmoja akibaki na mabeki wa kati kufanya idadi ya mabeki nyuma kuwa watatu. Lakini imetokea mara nyingi Ame na Onyango akijitanua zaidi na kuacha umbali mrefu kati yao pindi wanapoanza mashambulizi kuanzia nyuma. Katika eneo la kati alianza na Jonas Mkude, Larry Bwalya na Saidi Hamisi Ndemla. Watatu hawa wote walikuwa wakishuka chini na kupanda. Yaani Mkude akiwa chini basi Bwalya na Ndemla hupanda juu zaidi. Lakini katika matukio mengi ilionekana zaidi Bwalya na Mkude ndio waliokuwa wakibadilishana eneo la chini kuliko hata Ndemla ambaye muda mwingi alionekana juu na kuungana na Dilunga. Dilunga ambaye alicheza kama mshambuliaji wa pembeni kulia na kuingia ndani kuungana na Ndemla kuwa kama viungo wa kati na ushambuliaji. Hii ndiyo siri ya Ndemla kupata nafasi nyingi za kushuti golini katika mchezo huo. Goli la kwanza.
Mpaka sasa wanaume wamekabana. Bernard Morrison, show yake sasa hii katika nafasi. Bernard Morrison yule yule PLP sasa anachatua nyekundu, anachatua nyeupe. Bernard Morrison yule yule ambaye aliwalaza watu, ilianzia mbali kweli kweli. Bwaliason akachungulia, akamwekea Morrison control ya kwanza, akaambia njoo njoo, akaachia fataki zuri, akasema waite waite jama, kumekucha.
VITAL'O aliplace kwa kutumia mchezaji mmoja. Hii iliwapa nafasi kubwa kwa Simba kupiga pasi bila presha kubwa. Hapa Simba ina wachezaji watano dhidi ya mmoja. Mbinu kuu aloitumia VITAL'O ni kuchezea juu, yani high line back line. Mabeki walipanda juu zaidi, washambuliaji nao walipanda, lakini viungo hawakupanda. Tazama huu wazi kati ya mshambuliaji na viungo wa VITAL'O. Hii inamaanisha kuwa pressing ya VITAL'O ni maeneo mawili, washambuliaji na mabeki. Lengo kuu la mbinu hii ni kuwanasa Simba katika mtego wa kuotea, yani offside trick, lakini pia ni njia mojawapo ya kujilinda. Onyango anapata nafasi ya wazi na kumpasia Bwalya ambaye muda huo alikuwa ameshashuka na kukaa mstari sawa na Mkude. Bwalya anageuka na mpira akiwa huru kabisa, karibu yake hakukuwa na mchezaji yeyote wa VITAL'O. Unamuona Bocco peke yake amekabwa na mabeki wawili. Unamuona Morrison yuko ndani huku beki wa kulia akiwa nyuma yake. Je, unamuona Ndemla? Hadi kufikia hapa Bwalya alikuwa na machaguo zaidi ya matatu ya kupiga pasi. Kwanza ni pasi kwa wachezaji wenzake waliopo karibu kama Mkude, Dilunga na Kapombe, lakini pia kwa Ndemla ambaye alionyesha matamanio yake ya kulifikia eneo hili. Kutokana na nafasi kubwa iliyopo, Bwalya ilimbidi avute zaidi, asogee mbele zaidi. Kitendo hiki kilimfanya Morrison aanze kumkimbia adui kwa kuingia ndani zaidi. Hapo ndipo Bwalya alimuona na kumpa pasi ndefu.
Baada ya Morrison kupokea pasi, tazama anachokifanya. Anamkinga beki wa VITAL'O na kumiliki eneo la ndani. What's a player? Kwa nini analinda eneo la ndani? Ili apate nafasi ya kupiga shuti. Morrison kabla ya kushuti alikuwa na nafasi nyingi. Kwanza ni kumpa Ndemla ambaye tayari alionyesha nia ya kulikimbilia eneo hili au kwenda mwenyewe, na kwa kuwa alimudu beki wa VITAL'O akaona ni vyema akashuti. Kabla Morrison hajashuti, acha kidogo tutazame makosa ya beki wa VITAL'O. Unamwona goalkeeper alipokaa ni katikati ya lango, na kwa kuwa Morrison anatumia mguu wa kulia na hata mikimbio yake ilikuwa ni ya kulia, wengi tulitegemea angeshuti kulia, yaani kushoto mwa golikipa. Cha kushangaza yeye alifunga kushoto, kulia mwa golikipa. Swali ni kwa nini? Jibu ni kwa sababu ya uzembe wa beki aliyekuwa anamkimbiza. Anaonekana alishakata tamaa na hana spidi, ndiyo maana alishindwa kumkatisha Morrison na kumnyima nafasi ya kushuti kushoto na kumfanya golikipa wake kuwaza kuokoa upande wa kulia pekee. Hili lilikuwa ni goli la kwanza. Twende goli la pili.
Oh, safi kweli kweli ile. BWALYA Super Maestro Magician anamwekea, oh, Bernard Morrison again, anamwekea John Bocco. Taifa Dar es Salaam. Pasi imeanzia hapa, yule yule BWALYA Hassan akamwekea Bernard Morrison, toto kutoka Ghana, akaambia sifungi na kuwekea biriani na kuwekea pira biriani na kuwekea pira chocolate.
Goli la pili lilikuwa ni shambulizi la kushtukiza, yaani counter attack. Hapa unaona mshambuliaji wa VITAL'O alikuwa na mpira, lakini tayari alikuwa ameshakabwa kwa haraka na wachezaji watatu wa Simba, 3 against 1. Lakini muda huo katika eneo lote la chini kulikuwa na wachezaji watatu wa VITAL'O dhidi ya 7 wa Simba. Hii ilikuwa ni rahisi kwa Simba kupokonya mpira kutokana na tofauti kubwa ya wachezaji. Wakati wa kushambulia, viungo wa Simba walishuka chini, lakini washambuliaji walisalia juu. Hiki kiliwafanya kuweka idadi sawa ya wachezaji, yaani 3 against 3, kitu ambacho ni faida kwa Simba. BWALYA anapewa pasi ya kisigino, kisha anakimbia kidogo na mpira ili kutafuta nafasi ya wazi kutoa pasi, lakini pia kumpa muda Morrison kuona ni jinsi gani anaweza kumkimbia beki aliyemkaba. Mikimbio hii ya BWALYA ni sawa na ya goli la kwanza. Hataki kujipigia tu mbele, bali ni kumpa ishara Morrison kile anachotaka kukifanya. Tazama kosa la beki huyu wa VITAL'O. Yeye ndiye aliyekuwa na Morrison, akaamua kumwacha na kwenda kumkaba BWALYA na kumwacha Morrison akiwa peke yake. Nasema ni kosa kwa sababu kanuni za msingi za kiulinzi alitakiwa arudi nyuma kumkaba Morrison ili kuwapa muda wenzake kukimbia na kuziba nafasi ya BWALYA kupiga pasi kwa washambuliaji. Hiki kilimfanya beki aliyekuwa anamkaba Bocco kumwacha huru na kumkimbiza Morrison. Bocco anajitenga katika eneo la wazi tayari kwa kufunga goli. Morrison hakuwa na namna nyingine bali ni kumpa Bocco na kufunga. Wengi wanaona kuwa Morrison angefunga, lakini ukweli ni kwamba kwa jinsi golikipa alivyokaa, Morrison alikuwa na asilimia 25 pekee za kufunga kuliko kukosa, kwa sababu golikipa tayari alilifinya goli. Hivyo maamuzi ya Morrison kutoa kwa Bocco ni mazuri zaidi. Kabla sijamaliza, hivi mchezaji huyu ni nani? Yaani wenzake wanashambulia, badala ya kukimbilia eneo hili yeye anarudi nyuma. Mtazame. Umeelewa kuwa huyu ni miongoni mwa wachezaji wenye akili ndogo ya kushambulia kuliko kujilinda. Je, umeuelewa uchambuzi huu? Kama jibu ni ndiyo, basi tuunge mkono SoccerData kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Niambie, BWALYA unampa asilimia ngapi za ubora wake katika magoli haya mawili? Subscribe kwa video zingine nzuri zaidi. Hadi siku nyingine, kwa heri.